Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masud kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, anataka kujua mkakati wa serikali ambao tunaweza kuwawezesha wakulima ili waweze kuongeza uzalishaji na tija. Kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, yani kilimo tulichokuwa tunalima, tulikuwa tunalima kilimo cha kubahatisha. Mkakati mkubwa wa serikali uliopo sasa kwanza ni kufanya utafiti wa afya ya udongo ili kubaini asili na kuangalia aina ya udongo iliyoko pale ili kuwashauri wakulima ni zao gani ambalo linakubali kwa udongo wa ikolojia eneo walipo. Kwa hiyo huo mkakati ambao utamalizika muda mfupi ili kwamba tutoe elimu sahihi na kuwashauri wakulima aina gani ya zao walime, mbolea gani watumie, namna gani ambao wanaweza kufaidika kuongeza uzalishaji na tija. Katika swali la pili anazungumzia kuhusu maafisa ugani wapo lakini hawawafikii wakulima kutoa elimu sahihi. Kwanza nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika, kwamba maafisa ugani ni kweli anachosema Mheshimiwa mbunge kwamba wako wachache. Mahitaji ya maafisa ugani ni zaidi ya 20,000 nchi hii, tuliokuwa nao ni 8,600. Kwa hiyo tuna upungufu zaidi ya 11,400. Kama sisi serikali kwa kujua hilo kwa sasa hivi kwamba serikali imeshaanza kutoa vibali kwa ajili ya kuajiri watumishi na mkazo mmoja utaelekezwa huko ili tupate maafisa ugani kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Lakini sambamba na hilo, kama serikali tuna mkakati ambao ulikuwepo tangu katika SDP1 wa kujenga vituo vya elimu kwa wakulima kila kata. Mkakati huo utaendelea, lengo kwamba kuwakusanya wakulima kutoka katika vijiji mbalimbali wanakutana pale, kuwepo na mashamba darasa ya mazao yanayokubali katika maeneo yao ili wapate elimu ya pamoja kwa ajili ya wasaidie katika kuongeza tija na uzalishaji. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shally Raymond kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza anataka kujua kwamba kwa sababu Benki ya Maendeleo ya Kilimo haipo kila mkoa, kwa hiyo anataka kwamba na hizi benki zingine ni za kibiashara, anataka kujua mikakati ya serikali kama iko tayari kudhamini mikopo hii. Kwanza serikali tupo tayari na tulishaanza, na ndio maana kama ulivyosema Benki ya Maendeleo ya Kilimo haipo kila mkoa, ni kwa sababu hii ni benki ya maendeleo, ni benki ya kimkakati na lengo lake kuwasaidia wakulima kupitia madirisha mbalimbali, taasisi za fedha. Na moja tulichokifanya Benki ya Maendeleo ya Kilimo serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumedhamini mikopo yote ambayo itatolewa na benki ya NMB ili kwenda kwenye sekta ya kilimo hususani pamoja na kina mama. Swali la pili kuhusu mbegu ambazo ni lini serikali itatengeneza mazingira mbegu hizi zikapatikana katika ngazi za kata ili wanawake wazipate kiurahisi. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Mbunge, kwamba serikali kwamba siku zote kwamba tuko tayari na mbegu hizi kupitia shirika letu la mbegu ASA na taasisi zingine binafsi na mawakala mbalimbali, tumeweka mazingira mazuri kwamba mbegu hizi zinapatikana Tanzania kote, siko kwenye kata tu, mpaka ngazi za vijiji kwa kuzingatia mahitaji. Kama kuna mahitaji maalum katika eneo unalotoka, baada ya bunge hili tuone ili tuwaelekeze wenzetu wa ASA, wetu wa ASA ili waweze kupeleka mbegu haraka iwezekanavyo ziwafikie wakulima. Mheshimiwa Spika, kwanza sio kweli kama serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunatoa mikopo kwa kibaguzi. Hii ni benki kama nilivyosema, ni benki ya maendeleo, ni benki ya kimkakati na tumeianzisha maalum kwa ajili ya kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini. Kwa hiyo hizi ni pesa za umma. Kama pesa za umma lazima zina taratibu zake na zina masharti. Labda hawa naona wanapata, manake ni wanawake waliotimiza vigezo vinavyohitajika na benki ili waweze kupata mikopo. Kwa hiyo niendelee kumshauri kama nilivyosema kwenye jibu letu la msingi, tumewaelekeza wanawake hawa hususan wale wa vijijini wajiunge kwenye vikundi, vile vikundi vyao ndio vitatumika kama dhamana na benki hii itaendelea kutoa mikopo. Na hivi ninavyokuambia, pamoja na maelekezo ya serikali tuliyowaambia kwamba mikopo wanaotoa asilimia 20 watoe kwa kina mama, lakini benki hii imeweza kutoa mpaka leo tunavyozungumzia zaidi ya asilimia 33 ya mikopo yote waliotoa imeenda kwa kina mama.